Unakumbuka mara ya kwanza tulipiga story na Pateni akaniambia na mganga wake, ndo that mganga huyu hapa. Amefungwa vibaya mno mpaka mvua kubwa ikanyesha. Mganga kwema?
Kwema.
Pateni uko wapi?
Pateni bwana, Pateni sasa hivi tunapanga kikosi kipya kwa sababu kikosi cha kwanza nafikiri sijui ilikuwaje, sijui tulikuwa tumesinzia.
Si mganga wa mwenyewe.
Najua, lakini sasa unajua nini? Siku ya kwanza kabisa nilimwambia, nilimtuma kijana bwana, unaona goli la kwanza kula watakapoanza wapinzani wetu, kuna dawa lazima ikachimbiwe pale. Sasa yule kijana akakosea kaenda kuchimbia kwenye goli ambalo sisi tunaanza. Kwa hiyo lazima tupigwe.
Ah. Dula mwenyewe kasema na yeye alimpeleka kwa mganga mwingine, sio akamwambia akitoa unyayo Pateni ndo anaweka unyayo mchezaji mwingine wakashindwa. Wewe so huyo wewe.
Si hiyo sina taarifa nayo. Kama waganga Dula sana waganga wengi yule.
Au waganga mlikuwa mbalimbali?
Dula na waganga wengi.
Wewe kwa Pateni ulifikaje?
Kwa Pateni? Kwa Pateni kama kawaida alinikutanisha na Dula. Dula kabana muokoe kijana. Na ndio maana kama uliona nilivyoona magoli yamezidi sana nikaleta mvua ili mpira uishi.
Uliisha kabla ya mvua.
Zilikuwa zimebaki kama dakika 10 hivi. Nisikize mimi kama dakika 10 mpira kuisha, mvua lile la mawe na nini.
Afu wewe mbona ulichelewa kuja siku ile?
Nichelewa kwa sababu si nilikuwa naangalia ramani kwanza. Fezea.
Okay. So mashabiki zenu mnawaambia nini? Maana siku ile ulijitamba sana.
Mashabiki sasa tunaambia tu wakae mkao wa kula. Raundi hii tumejipanga kiuzuri kabisa.
Goli ngapi?
Atakufa mtu. Sitaki kusema goli ngapi lakini zitakuwa nyingi sana.
Goli ngapi?
Kuanzia 5 kuendelea.
Ngapi?
Kuanzia 5 kuendelea.
Kama mlizokula. Mnalipiza kisasi.
Hatuwezi kula tena.
Goli 5 mlipigwa pale, kwa hiyo mnalipiza kisasi.
Sawa, nakwambia sasa raundi hii si hatuwezi kula tena hizo. Tumejipanga kisawasawa.
Oh.
Kwanza tumekodi wachezaji kutoka Kameruni.
Milioni.
Kameruni wamekuja Bongo.
Okay.
Kwa hiyo tumewaleta. Kwa hiyo sasa Pateni si balaa kabisa, sasa tajiri yule mashoki bawa anapiga yule.
Naweza kuwalipa wachezaji wa Kameruni.
Yule tajiri.
Basi waambie mashabiki zako kitu hapa.
Wakae tu kwa mkao mzuri, maana yake
Hivi ni mashabiki zako wa Pateni au wa timu yenu?
mashabiki zetu wa timu yetu. Mimi naambia ajayo wanafurahisha, kwa hiyo wasihuzunike. Awamu ijayo tunawafurahisha.
Na huyo mteja wako?
Mteja wangu vipi?
Pateni.
Mimi nishamtoa wasiwasi. Mimi naye Pateni tushaongea. Nafikiri kila kitu kiko sawa, tushamaliza, kila kitu kiko sawa.
Hata mganga uombi hata msamaha au mganga aombi msamaha?
No, alokosea ni yule kijana ambaye nilimwambia nenda kaeke dawa kwenye lile goli watakaloanza wapinzani wetu. Yeye alipokifanya akaenda kuweka kwenye goli letu. Sasa hapo mimi ninakosa gani?
Kwa mganga anaitwa nani mganga?
Mganga anaitwa Dimikato.
Mganga anaitwa Mika.
Mikato. Mimi nina kazi mbili.
Yeah.
Ninajishughulisha na mavazi, nauza nguo, kuna muda na yes, of course.
Mganga pia designer. Mganga kiboko.
Kiboko kabisa, si balaa.
La mwisho kabisa mganga.
La mwisho bana, mimi naambia tu mashabiki zetu wasihuzunike kama nilivyosema, yajayo yanafurahisha. Raundi tumejipanga vizuri. Na kingine sasa, waje pale bana Mbagala Kipati round about, nipo kijana yenu Dimikato, bango linajieleza. Ukifika usiulize, choma ndani, nipo kijana yako pale, kuhusu mavazi, mapamba, kila kitu unapata.
Sisi tutakuja kuchukua viwalo au unasemaje?
Uje, ya uje. Hata kwa sababu pale kuna mavazi ya kila aina, unisex ya wanavaa yoyote.
Basi kila la heri. Haya, kike na ya kiume.
Kwa hata wewe uje, kuna ofa yako.
No. Basi imeisha anko.
Inshallah.